Rafiki yangu umeshafika mbali. Anta mtu ambaye namjua mimi au kuna mwingine Anta unamzungumzia?
Sasa kama umeona mimi nimefika mbali, kama hutaki mama achia hapo. Ujue mtoto nani atakayekuwa babake. Kama umeona mimi nimefika mbali, basi aishia hapo. Kumbuke Jafet ameshakataa ujauzito wako. Na kama utaendelea kukataa na kufunga moyo wako na kumsikilia mtu mwingine huruma.
Sio kirahisi unavyofikiria. Kumbuka maisha ya Kobo Anta ilivyokuwa na wakati mimi kwetu tunajiweza, eh?
Basi. Ongea mengi sio kuyamaliza. Funguka akili Mary.
Aya basi rafiki yangu, tutajifikiria tu, usijali.
Sawa, ndio unaenda hivyo nyumbani.
Ah, ndo nawahi kwanza.
Acha nikutie basi. Najihisi uchovu rafiki yangu. Nakumbuka. Sasa Mary, vipi na wazo langu nililokuambia ile siku? Maana mama yako ananinyima raha. Ameshakuja hapa kwetu kuniuliza. Alafu na akamtuma tena kakaangu.
Wewe.
Mimi
Ah, sasa rafiki yangu, mimi wazo lako nimelifikiria kiumakini, nimekubaliana nalo. Kwa sasa hivi Anta apande ashuke, ndo nimemkaba hapa.
Yani mwaka atoboi.
Atoboe kwangu mimi? Labda sio Mary.
Kiboko.
Wewe.
Naomba uniamilishe ukweli, ujauzito ni wa nani? Usinionyeshe machozi Mary. Naomba niamilishe ukweli. Niamilishe ukweli Mary. Ujauzito ni wa nani? Nani? Sema.
Ni wa Anta mama.
Eh? Unasemaje?
Ni wa Anta.
Okay, naomba mpigie simu. Naomba mpigie simu afike hapa sasa hivi. Jamani mimi.
Mary? Halo?
Alo Anta.
Samani, mbona kama unalia?
Amna shida, naomba basi uje nyumbani mara moja.
Nije nyumbani?
Mama anakuhitaji.
Ah, hilo unanitia wasiwasi. Ya, okay, nakuja. Nipe dakika 15 nitakuwa nimeshafika.
Aya, fanya haraka.
Okay. Kwaheri.
Umekosa nini humu ndani? Nini mimi sifanye kwa ajili yako mwanangu? Nini baba yako afanye mpaka ufikie kipindi cha kubeba ujauzito? Mary.
Nisamehe mama.
Mwanangu. Umekosa nini humu ndani? Nini mimi sifanye kwa ajili yako mwanangu? Nini baba yako afanye? Mbona hafiki?
Mama anataka kuja.
Odi.
Pita, pita, mlango uko wazi.
Shikamoo mama.
Anta.
Karibu.
Mary, kuna nini? Mbona mnanitia wasiwasi?
Hebu naomba ukae.
Anta,
Ndio mama.
nimekuona mtu wa thamani na wa hekima sana. Nimekuchukulia kama kijana wangu wa kumzaa. Sikujua kama unaweza ukanifanyia upumbavu puuzi kama huu ambao umenifanyia.
Upumbafu?
Ndio. Uona kumpa Mary ujauzito?
Mama, mama, mbona sijakuelewa?
Auelewi kitu gani hata? Hii mimba ni ya kwako.
Mary,
Nini usichokijua hapa? Uona kunifanyia hivi kweli? Aya, sina mengi ya kuongea na wewe. Nataka tu kutoka kwako kwa sababu mke wako kashaniambia ukweli.
mama, mimi na Mary ni marafiki tu wala sio wapenzi.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Mama, mimi na Mary hatujuani kimapenzi.
Unasema nini? Hamjuani? Ina maana ukachanganyikiwa?
Mama ananiongopea Mary.
Mimi sijakuogopea. Kipindi tulitoka usiku na nilibidi tuje tumdanganye mama.
Mama, nisikilize mimi, Mary anaongopa.
Kelele! Nahitaji neno la mwisho kutoka kwako. Unanijua vizuri. Unanifahamu.
Mama, nitasema ukweli. Mary anayoongea ndio ni ukweli. Hii mimba ni ya kwangu, nimekubali mama.
Wale marafiki wote nilikuwa nao, wote wamekuwa wote maadui, tulikuwa tunaishi nao vizuri. No, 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 eh. Kila nilichofanya chote mekuwa sifuri. Binadamu kwele wana huruma, nikimtazama mama roho na nyuma. No, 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 eh. Sijui kosa langu, hali yangu mimi,
Nenda nyumbani kwenu katoe taarifa. Baada ya siku 2 uje ukachukua mzigo wako. Sijui unanielewa. Naomba usimame.
sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui, wananiletea mimi machungu, yeah. Ayo, ayo, ayo,
Kisha siku 2 isipite kabla hujakuja kuchukua mzigo wako.
ayo, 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 tutakutana kwa Mola.
Mpumbavu mkubwa usiyekuwa na akili.
Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola. Dunia yazunguka, maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka.
Nishakwambia kuna kitu. Kwani hutaki kunielewa mama?
Mimi ni mkubwa ninaona mbali. Mnanificha eh? Sawa. Endelea hivyo hivyo kunificha.
Mama, mimi siwezi nikakuficha lolote. Ni hayo tu, mimi niko sawa.
Eh.
Ndio.
Sawa, sitakukosi. Ingia humo hapo yo. Sasa unaenda wapi? Tizama chakula humo ule.
Kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui, wananiletea mimi machungu. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki
Nilikuwa natoka, ila ugeni wako unanishangaza sana kwa muda. Ila kwa nini una huzuni? Tunaweza tukaingia ndani?
Kwanza tukakaa chini.
Karibu basi tukae.
ayo, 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 tutakutana kwa Mola.
Jafet, mimi nina matatizo.
Una matatizo? Matatizo kwa kila mwanadamu ni sheria na ni haki pia.
Lakini mimi haya matatizo wamenibebesha.
Umebebeshwa matatizo?
Ndio.
That's you mean?
Jafet, yani sielewi. Katika maisha yako Jafet, usiwe kuwaaminia wanawake. Kwa sababu wanawake ni nyoka.
Unanishangaza Anthony. Itakuwa ni mwanamke akakufanyia mabaya, sio?
Ndio. Tena rafiki yangu.
Rafiki yako?
Yaani Mary. Namaanisha. Mary nilikuwa nikimsaidia muoka. Kila kitu nilikuwa nikimsaidia Mary, lakini malipo yangu.
What do you want mean?
Hivi Jafet, Mary ana ujauzito. Na ujauzito amenizingishia chini mimi. Mimi na Mary na kwa pia Jeff hatujawahi kutana kimwili. Ni urafiki tu. Lakini amenibebesha msalaba ambao sio wa kwangu. Yaani katika maisha yangu nawachukia wanawake.
You bro, don't be like a cabbage. Usio mpumbavu kiasi hicho bro. Hivi ni mwanamke gani mpumbavu anaweza kumpatia mwanaume ujauzito ambao hahusiki? Lazima utakuwa unahusika bro.
Jafet, nisikilize mimi. Mimi na Mary hatuna mahusiano ya mapenzi. Amenizingishia tu Jafet.
Alafu na kiuno cha kulia bro. Kumbe mpumbavu hivi.
Jafet, tamu unajua maisha yangu.
Not lazima ujauzito ni kwako bro.
Jafet, mbona umehakikisha na wewe? Mbona sijakuelewa? Wewe ni rafiki yangu, inabidi unishaurie nifanyeje.
Tulikuwa
Jafet, matatizo yangu ni matatizo yako Jafet.
no.
Inabidi unisaidie Jafet, please nakuomba, niko chini ya miguu yako Jafet. Nisaidie.
Stop! Nisikilize kwa makini. Anthony, sitaji maneno mengi. Just leave my house.
Unaongea nini Jafet?
Nilichokiongea, leave, mlango uko wazi. Kumbe ueleweki, kumbe mpumbavu sio? Eti ujauzito sio wa kwako. Huyu mwanamke sio mpumbavu kupatia ujauzito. Yaani ni wa kwako kweli. Unaweza kugo.
Jafet, mimi nilizana kwamba ni rafiki unaweza ukanisaidia katika shida. Lakini naona unanifukuza Jafet. Kumbuka basi hata kidogo Jafet, mimi ni rafiki yako.
Anthony, wewe ni rafiki yangu kweli. Ila majanga ambayo yakugota ni mwenyewe, itatukua pamoja. Kama ni raha yako umepata mwenyewe, kapambane hiyo shida. Unaweza kugo.
Wale marafiki wote nilikuwa nao, wote wamekuwa wote maadui, tulikuwa tunaishi nao vizuri. No, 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 no. Hey. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui, wananiletea mimi machungu. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui, wananiletea mimi machungu. Yeah. Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola. Ayo, ayo, ayo.
Tatizo gani wewe?
Mama, mimi na matatizo. Na isitoshe na matatizo kweli. Ni kwa kukuficha hapo awali mama. Mimi na tatizo linanisumbua ndani ya moyo wangu.
Unaweza ukaniambia leo tatizo ili nikusaidie?
Sidhani kama utanisaidia mama, kwa sababu ni tatizo kubwa sana.
Anta mimi ni mzazi.
Mama, yule Mary, ukizana unafahamu na
Mary kafanya nini?
Mary ana ujauzito.
Mary, si jambo la heri?
Ndio. Jambo la heri mama, na wakati ni mwanafunzi.
Ndiyo, mimi naweza nikasema ni jambo la heri.
Ila mama, wakati nimekuaga hapo siku moja, nikasema natoka hivi. Nimekwenda kwao na Mary. Nikakutana kilio kweli kwao, Mary wanamchapa. Nikauliza kulikoni? Mary akamwambia mama yake yule mvulana ndio huyo. Mama akaniwakia. Nikakuja sketi Mary ana ujauzito na sitoshi ujauzito ni kwangu.
Nini?
Wale marafiki wote nilikuwa nao, wote wamekuwa wote maadui, Tulikuwa tunaishi nao.